Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alayhi afdalus salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullahi azza wa jalla wa ahsanal hadyi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumwombea ziada za rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaj As-Salikin wa Tawdih Al-Fiqhi fi Din. Tupo kitabu Al-Buyu'i, tupo chuo cha biashara, chuo chenye kutoa mafunzo ya kuuza na kununua kwa njia ya kisheria. Na tupo katika kutaja shurutu al-bai'i, sharti za biashara. Katika darsa iliyomalizika tulisoma sharti tatu, ndio eh? Na leo biidhnillahi alkarim tunaondokea sharti ya nne. Ashartu rabi'u, sharti ya nne katika sharti za biashara, wa an yakuna alaqidu malikan lishay'i. Wa an yakuna alaqidu, alaqidu bimaana albai'u, sawa eh? Albai'u. Wa an yakuna alaqidu, na awe yule mwenye kuuza, mwenye kufunga ule mkataba wa biashara, sawa eh? Wa an yakuna alaqidu, na awe yule mwenye kuuza, malikan lishay'i, ni mmiliki wa kile anachokiuza. Hii ni sharti katika shurutu za biashara, ni sharti ya nne. Au ma'dhunan lahu fihi, sharti ya nne hiyo. Au ni mwenye kuidhinishwa auze. Tumeelewana vizuri eh? Aidha iwe ni milki yake ile mali anayouza, au yeye kafanya nini, kaidhinishwa auze. Kwa hiyo katika kuidhinishwa ndio utakuta kuna wale waajiriwa waliowekwa kwa maduka ya watu, alafu wanalipwa mishahara aidha kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi. Tumeelewana vizuri eh? Huyu ni mwenye kuidhinishwa. Ashartu rabi'u wa an yakuna alaqidu malikan lishay'i, na sharti ya nne, yule mwenye kufanya biashara, mwenye kuuza, anatakiwa awe ni mmiliki wa kile anachokiuza, au ma'dhunan lahu fihi, au ni mwenye kupewa idhni na ruhusa ya kuuza. Wa huwa, na mtu huyo anayeuza au aliyepewa idhni ya kuuza, balighun, anatakiwa awe ni mtu ambaye kafikia balighi, aqilun, tena mwenye akili timamu, rashidun, awe ana mwongozo, ana uwezo wa kuongoza mambo, sawa, na kutunza kile anachokiuza, yani asiwe ni mharibifu. Mathalan, kitu Kinauzwa 50,000, yeye akawa anakiuza kwa shilingi 5,000. Hadha laisa rashidu, huyu hawezi kuongoza mambo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hivyo hii ni sharti ya nne katika shurut, sawa, za biashara. Unatakiwa uwe wewe ni mmiliki wa kile unachokiuza, au upate ruhusa na idhini ya mmiliki wa kile kitu, mmiliki halali wa kile kitu. Kuna wamiliki sio halali wa vitu. Je, yafaa hawa wewe kununua vitu kutoka kwao wakati unajua kabisa wao hawamiliki vitu hivi? Nitakupeni mfano, nikupeni mfano au mnawajua? Hatuna sababu ya kuwataja. Nitoe mfano. Haya, mimi nataja mfano manispaa kabisa kabisa, manispaa ambao, kwa sababu manispaa nadhani wako kwenye ngazi tofauti, sio? Na kazi tofauti, majukumu yao, ndio eh? Kwa hiyo si kila manispaa, hapana. Manispaa ambao wao, sawa eh, husimama na kufanya kazi ya kunyang'anya watu vitu vao, ndio hawa ndio tunaowazungumza hapa. Nadhani kwenye hilo nikizungumza hii sentensi moja inatosha. Wanaonyang'anya watu vitu vyao kwa kutumia hivyo vyeo walivyo navyo. Wanakuja hapa, nyinyi mnafanya biashara, mnatafuta riziki, mna wake, mna watoto, mna familia, sawa eh? Sehemu hii haina warning kwamba si ruhusa hapa kufanya biashara. Mathalan ni sehemu kama pale jua kali, eh? Pale shawahi kuwekwa bango pale kwamba si ruhusa kufanya biashara hapa. Je, mna kumbukumbu hizo? Naam. Ilishawahi kutoka tangazo serikalini kutokana na labda kuna madhara ya kufanya biashara pale, kwamba serikali kuanzia leo inafanyaje? Inapiga marufuku mtu yoyote kufanya biashara hapa, aidha ya kupanga chini au ya kukamata mkononi. Lilishawahi kufanyika hilo? Naam. Sisi tunazungumza kwa zile kumbukumbu tunazokumbuka. Mimi nimewahi kufanya biashara pale, sawa eh? Nimewahi kufanya biashara pale, na ile mikiki mikiki ile nimepitia sana. Kwa hiyo mimi sikumbuki serikali kufanya hivyo, bali mimi nilichokuwa naona, wewe unakamatwa, ukishakamatwa unakwenda kule unatoa cha watu, unaruhusiwa waja tena kufanya biashara pale pale, sawa. Wakija pale kama ni wale wale, siku ya pili wanaweza kukuhurumia, lakini wakakwambia, au wengine wana mawasiliano, bwana tunakuja huku, kwa hiyo kaa vizuri. Anashtuliwa mtu kwa sababu si kashapigwa kule, au mwingine ni mtoto wa mjomba wake, ndugu yake, anamshtua tunakuja, sawa eh? Hicho mimi ndo nilichokuwa nakiona. Kwa hiyo akisha kuja pale wachukua wanachopata, ndio eh? Halafu wengine wengi sana walikuwa hawaendi kukomboa mizigo yao kule, unaacha kule kule. Sasa wao wanawatafuta wengine, wanakuja kuwauzia, wakishawauzia wanakuja wanauza pale pale. Sasa wewe wajua kabisa hawa si wafanye biashara, hawanunui hizi bidhaa ili na wao wauze, la, wananyang'anya watu. Wakishanyang'anya watu wanakuja kukuuzia wewe.
Kwa hiyo si wamiliki halali wa nini? Wa kile wanachokiuza. Ina maana kununua bidhaa zile ni haramu, hata kugaiwa bidhaa zile ni haramu kuchukua, kwa sababu wale sio vya kwao vile vitu. Bali katika maajabu tulionayo ya zama hizi, kuna baadhi ya mambo yanayofanyika yani si halali. Huu ni ujumbe kwa wale wenye kufanya, wakisikia insha Allah fahuwa almurad, wasiposikia wakaendelea kufanya watajuana wao na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Mathalan, kuna kipindi ilitangazwa kwamba kuna kipindupindu, kwa hiyo hairuhusiwi kuuza samaki. Ndio wakawa wazee wanapita, hata ukikutikana wewe uko chochoroni, yani watu wanapiga msasa, wanapiga msako. Ukikutikana unauza samaki, hata kama ni nyumbani mwako, mtu kaje, bwana nataka samaki, unao kwenye freezer, unatoa unamuuzia mtu. Wakikuta wanachukua freezer, wanachukua na nini na samaki, alafu wanakwenda kugawana, wanakula, wanapelekea wake zao nyumbani, wanawakuza na kuwalea watoto wao kwenye. Hatukupaswa sisi kufanya hivyo kwa hakika. Mtu ni mnyonge, hana kazi nyingine mbadala ya kufanya zaidi ya kuuza samaki. Ameshachukua samaki wake, yuko nao hapa nyumbani, ili ale yeye apate riziki atie tumboni na watoto, auze kile alichonacho. Naelewa? Sasa wewe unapokuja kumchukulia huyu na kumzuia asiuze kwa aina yoyote ile, halafu wewe hujampa mbadala huyu, usiuze hichi, uza hichi, uona mpa amri tu ya nguvu asiuze, na ukijua anauza unachukua, ukishachukua na kile alichokuwa kahifadhia ndani yake pia unachukua, alafu mnakwenda kuuza huko. Huu sio halali, hii sio sawa, sio sawa kabisa kufanyiana hivi. Hii ni dhulma na ni haramu. Hivyo basi, kwa wale ambao wanafanya tabia hii wakumbuke kuna siku ambayo itakuja kupita hesabu, kila mmoja aliyedhulumiwa atake haki yake kwa aliyemdhulumu. Ikumbukwe hii siku, hautakuwa hivyo kila siku. Una nguvu, unanyang'anya watu, unafanya ya kufanya. Kuna siku nguvu ulizonazo zitaondoka, kuna siku mamlaka ulionayo yataondoka, kuna siku pengine huyo aliyekuwa anakutuma ufanye hivyo, au munakaa pamoja mkipanga mfanye hivyo, hata kuwepo, utakuwa ni wewe na yule uliyemdhulumu. Na mara ngapi watu wanafanya hivyo? Kwa hivyo hatukupaswa kuishi maisha haya. Kipengele hichi kina mada yake insha Allahu taala, tulishawahi kuzungumza katika khutab almimbariya, kwa hiyo nakigusia tu kidogo hapa. Tayib, kwa hivyo wa an yakuna alaqidu, awe yule mwenye kuuza sawa, malikan lishai'i, ni mmiliki halali wa kile anachokiuza, au madhunan lahu fihi, au kapewa idhni auze. Idhni imetoka kwa nani? Kwa mwenye kumiliki umiliki wa halali kitu kile. Wa huwa balighun aqilun rashidun, naye ni mtu aliyebaleghe tena mwenye akili timamu, tena ni mwenye kuongoza mambo sawa, eh? Asiwe mpumbavu wala asiwe mtoto mdogo itakapokuwa hicho kitu anachokiuza sawa, eh? Haikupita ada kwamba watu wa sampuli hii wanauza vitu kama hivi.
Mfano, mtoto mdogo wewe anakuja kukuuzia simu kama hii, sawa? Mtoto mdogo miaka 7 8 anakuja kukuuzia wewe ng'ombe, anakuuzia mbuzi, anakuuzia nyumba, anakuuzia kiwanja. Hapana, bila shaka hapo patakuwa pana makosa. Mtoto mdogo ana wazazi, anao wanaomsimamia. Hivyo kabla ya kutoa pesa kununua, unatakiwa ujue wewe, je, huyu ana haki ya kufanya hivi anavyofanya? Na kwa nini wasisimame wakubwa zake wakalifanya hili? Uislamu kwa kuchunga haki za watu umelizuia hili. Nimeelewana vizuri eh? Kwa kama mtu anatafuta faida katika biashara, si kwa mtindo huu. Uislamu umeruhusu mtu atafute faida, lakini kwa mipaka maalum, achunge haki za watu, achunge njia ambazo ndani yake kuna haramu, bali achague kile ambacho ni halali, kwa sababu kuna siku atasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, aulizwe kuhusu mali aliyonayo na namna alivyoichuma. Tayib, ashartu alkhamisu, sharti ya tano. Wa min shuruti albay'i aidan, na katika sharti za biashara vile vile, alla yakuna fihi riba, ndani ya biashara ile mnayofanya nyinyi isije ikapatikana riba ndani yake. Mathalan, kuna kitu unauza wewe, usije ukaingiza riba ndani yake. Naelewana vizuri eh? Usije ukaingiza nini? Riba. Tutatoa maelezo mbele inshallah. Ila kwa mfano, wewe unauza kuku mathalan, sawa eh? Unauza kuku, kuku unauza wewe pengine ni hawa kuku wa mifugo wa maponi tunaita, sio? Tayib, kuna jogoo poni pale, ndio eh? Wewe unauza, mtu akaja pale anamtaka yule kuku poni, sawa, lakini yeye ana njiwa mwitu. Sasa mujtamaa ulivyo, huyu kuku ana thamani kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko njiwa mwitu. Sasa akakwambia, bwana, mimi huyu jogoo namtaka, nitakupa njiwa mwitu dume, mimi unipe huyu kuku. Sawa? Ina maana tayari yeye kashaingiza cha nini? Cha juu, cha ziada, yule ambaye anataka kununua. Au mfano huo huo ugeuze uwe kwa huyu anayeuza, mimi nitakuuzia huyu njiwa, lakini unipe jogoo. Tumeelewana eh? Wakati unajua kabisa yule jogoo thamani yake ni kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko njiwa mwitu. Kwa hiyo kile kilichozidi kile ni riba, hata kama ni vipi, haikubaliki biashara kama hiyo. Tutofautishe sheria ilivyodhibiti matumizi yale ya kununua na kuuza, sawa eh? Na Waswahili tulivyozoea sisi, tunavyoamiliana sisi kwa sisi, kuna mambo mengi tunafanyiana sheria haikubali, sawa. Kuna mambo mengi tu, lakini Uswahili sio dini. Dini ni mbali na Uswahili ni mbali. Inawezekana Waswahili wanatekeleza uswahili wao bila ya kujali kwamba uswahili huu unakubalika ndani ya dini au haukubaliki. Kwa hiyo wao wakafanya bila ya kujali hilo. Tayib, wa min shuruti albay'i aidan, na miongoni mwa sharti za biashara vile vile, ambayo hii ni sharti ya tano, alla yakuna fihi riba, katika biashara Isipatikane riba, si kwa yule anayeuza awe kashapwenti pale kwamba nitapata ziada ya kitu fulani hapa, sawa eh? Katika biashara anayoifanya ndani yake anatengeneza kitu kinaitwa riba, nyongeza ambayo si halali, au yule anayenunua, sawa eh? Haikubaliki hivyo. An Ubadata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aldhahabu bildhahabi, biashara inapofanywa watu wanapouziana, sawa, dhahabu kwa dhahabu, walfiddatu bilfiddati, na fedha kwa fedha, yani silver kwa silver, walburru bilburri, na ngano aina ya burru, sawa eh? Watu wauziane kwa mfano wa ngano kama hiyo kwa burru vile vile. Washairu bishairi, na ngano aina ya shairi kwa shairi nyingine. Watamru bitamri, na tende aina ya tamri kwa tende ya aina ya tamri vile vile. Walmilhu bilmilhi, na chumvi kwa chumvi. Mithlan bimithli, mfano kwa mfano, yani vitu vinavyofanyiwa biashara viwe vinafanana. Sawaan bisawain, sawa kwa sawa, sawa kwa sawa. Fa idha ikhtalafat hadhihi alasnafu, aina hizi sinfu hizi zitakapotofautiana hizi aina za bidhaa, fabi'u kaifa shi'tum, uzeni namna mtakavyo. Idha kana yadan biyadin, itakapokuwa ni mkono kwa mkono, nipe nikupe, sawa eh? Faman zada au istazada, atakayezidisha sasa au kutaka kuzidisha, faqad arba, huyo atakuwa amefanya riba. Kila alichokipenti cha ziada hii itakuwa ni riba, sawa eh? Kwa hivyo katika hii hadithi, aldhahabu bildhahabi, dhahabu kwa dhahabu, walfiddatu bilfiddati, na fedha kwa fedha, walburru bilburri, walburru bilburri, na burru kwa burri, yani ngano kwa ngano, aina ya burru hizo. Washairu bishairi, na shair kwa shair, aina ya ngano nyingine vile vile, kama vile mchele. Hizi ngano ziko aina tofauti kama vile mchele, sawa eh? Kama vile mchele. Kwa sisi ambao ni wakulima wa mchele tunajua, sawa eh? Na ngano ni hivyo hivyo. Waarabu ukiwaambia burru na shair kashaelewa tayari. Sawa sawa na sisi Waswahili wa humu mwetu, ukimwambia mtu mchele wa Mapembe na mchele wa Mbeya, e bwana, una mchele gani unauza we? Hapa nauza Mbeya, nauza Mapembe mathalan. Kwa humu mwetu hahitaji tafsili, Mapembe ni upi, Mbeya ni upi, kwa sababu hivi ni vitu twavitumia kila siku, twavielewa vizuri sana, sawa eh? Na mfano wa michele mengine. Watamru bitamri, na tende kwa tende, walmilhu bilmilhi, na chumvi kwa chumvi, mithlan bimithli, mfano kwa mfano, sawaan bisawain, sawa kwa sawa. Mfano mimi, ili muelewe vizuri zaidi hapa, na shida ya kula mchele wa Mbeya, wewe una mchele wa Mapembe, sawa? Kwa hivyo ninapokuja kwako tufanye biashara, nikupe mchele wa Mapembe, unipe mchele wa Mbeya. Haupaswi wewe kuniambia kwamba itabidi Mapembe unipe kilo 50, Mbeya nikupe kilo 10. Sawa eh? Haupaswi kufanya hivyo, bali ukikubaliana na mimi Mbeya Kama ni kilo 5 na mimi nikupe kilo 5 hizo hizo za pembe, biashara hapo itakubalika. Lakini ukisema kwamba ngano bwana hapa nini, Mbeya bwana hapa, wakati ni aina moja sawa ya ile bidhaa, basi ni sawa kwa sawa. Naam, thamani tofauti, lakini bidhaa ni ile ile moja, sawa. Hivyo tunapouziana hapa tusizidishiane, kwa sababu bidhaa ni aina hii moja. Ama itakapokuwa ngano na nini na mchele, hizi ni bidhaa sasa tofauti. Ndio Mtume akasema fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnafu, sinfu hizi aina hizi za bidhaa zikitofautiana, fabi'u kaifa shi'tum, uzeni mtakavyo. Nikija mimi bwana nahitaji ngano kilo 5, tuuziane, mimi nikupe mchele, waweza kunambia nipe kilo 2 au nipe kilo 7, nikupe ngano kilo 5. Huku hakuna nini Hakuna shida kwenye hili. Lakini itakapokuwa aina ya bidhaa ni moja, idha kana yadan biyadin, tena hii itakapokuwa ni nipe nikupe, sawa eh? Hii ya bidhaa tofauti tukakubaliana hii inatakiwa iwe nipe nikupe, na hii bidhaa ya dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, burri kwa burri, shairi kwa shairi, tamri kwa tamri, chumvi kwa chumvi, basi ni mkono kwa mkono. Idha kana yadan biyadin, itakapokuwa mkono kwa mkono, sawa. Tayib, faman zada au istazada, atakayezidisha sasa. Mimi nahitaji mchele kutoka kwako, lakini nahitaji mchele pengine Kidula mathalan, umeutwanga umeusagisha mchele wa Kidula, mimi nina supa. Supa ni zaidi ya Mbeya, sio? Sasa wewe ukanambia mimi nitakupa Kidula, sawa, pishi 5, wewe unipe Mbeya pishi 6. Sikushajua mimi nina shida Kwa hiyo unanilalia pale ili upate kunidhulumu mimi. Biashara ya sampuli hii Uislamu umekataza. Tumeelewana vizuri eh? Hapo ni sawa kwa sawa, wakati bidhaa ni aina moja, mchele ule ule, sawa eh? Tayib. Haya, hadithi hiyo rawahu Muslim. Fala yuba'u makilun bimakilin min jinsihi illa bihadhaini ash-shartaini. Kwa hivyo fala yuba'u makilun bimakilin min jinsihi, hivyo basi chakula au bidhaa inayouzwa kwa kupimwa kwa ujazo. Tumeelewana vizuri eh? Kuna tofauti, sawa eh? Kuna nini? Kuna tofauti. Kuna baadhi ya bidhaa zinauzwa kwa ujazo baadhi ya maeneo, na kuna baadhi ya maeneo zinauzwa kwa uzito, sawa? Zipo bidhaa hizo, lakini kuna bidhaa zinauzwa kwa ujazo na kuna bidhaa zinauzwa kwa uzito. Tayib. Sasa fala yuba'u makilun, haifai kuuza, yani kisiuzwe kitu kinachopimwa kwa ujazo, bimakilin min jinsihi, kwa kitu chengine jinsi ya kile kile kinachopimwa kwa ujazo vile vile. Fala yuba'u makilun bimakilin, sawa? Haifai kuuza kinachopimwa kwa ujazo kwa kinachopimwa kwa ujazo vile vile, min jinsihi, katika jinsi ya chakula hicho hicho au bidhaa hiyo hiyo. Mfano mchele kwa mchele, natoa mfano huo, sawa? Iwe tunapimiana sisi kwa ujazo fulani, mathalan tunauziana kwa ndoo, sawa? Tunauziana hivyo.
Haitafaa kufanyiana biashara hii. Fala yubau makilun bimakilin min jinsihi, haifai kuuza kinachopimwa kwa ujazo kwa kinachopimwa kwa ujazo jinsi ya kile kile, yani jinsi ya chakula kile kile au jinsi ya bidhaa ile ile. Mmenielewa hapa au hamjanielewa? Maelezo yako hivi: fala yubau makilun, haifai kuuza bidhaa inayopimwa kwa ujazo. Sawa? Unaiuza ile bidhaa, wamuuzia mtu. Mfano Sheikh Abasi, nakuuzia wewe mchele wa pembe, bimakilin min jinsihi, kwa kitu chengine kinachouzwa kwa ujazo katika jinsi ya kile, katika jinsi ya ule ule mchele. Wewe una mchele wa Mbeya, sawa? Haifai mimi wewe kukuuzia mchele wa Pembe nikanunua mchele wa Mbeya, illa bihadhaini shartaini, isipokuwa kwa sharti hizi mbili. Hapo mmenielewa ha? Au hamjanielewa? Ni hivi, fala yubau makilun, haifai kuuza mchele bimakilin min jinsihi. Mchele unapimwa kwa ujazo, natoa mfano, sawa eh? Kwa mchele mwingine unaouzwa kwa ujazo haifai kufanya hivyo. Hapo tumeelewana? Haifai kuuza mchele unaopimwa kwa ujazo kwa kununua mchele mwingine unaopimwa kwa ujazo vile vile. Wanunua mchele kwa mchele, sawa? Min jinsi, yani jinsi ya kile unachokiuza. Mimi nauza mchele, nanunua mchele. Mchele tunauza kwa kupima kwa ujazo, sawa? Mimi ninaotaka kuuza napima kwa ujazo, na ule ninaotaka kununua pia unapimwa kwa ujazo. Tumeelewana? Kwa hiyo hichi mimi nakipima kwa ujazo ni chakula mchele, na wewe unapima kwa ujazo ni chakula vile vile, mchele ule ule, si ngano wala mahindi wala mtama wala uwele, ni jinsi ile ile moja ya mchele. Haifai kuuza mchele kwa mchele. Tumeelewana? Isipokuwa kwa sharti mbili. Hapo nimeeleweka? Nimeutaja mchele, lakini sisi sasa hivi hatuuziani hivyo, lakini nimetaka ule mfano ufanye nini? Ukae karibu. Maana yake hapa ni chakula chochote kilichokuwa kinapimwa kwa ujazo. Pengine kuna kilichokuwa ni bora na kuna chengine ni high quality. Tumeelewana eh? Lakini ni hicho hicho chakula kimoja, ni hiyo hiyo bidhaa moja, mathalan maharage au kunde au kitu chochote katika vitu ambavyo vinaliwa, lakini ni jinsi moja ile ile, harage harage, hata kama yametofautiana majina na thamani yake. Kuna soya, kuna combat, kuna nini, majina mengi ya maharage si tunayaona. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hivyo haitafaa kufanyiana biashara hii. Wewe unahitaji maharage, mimi nalima maharage, mkulima wa maharage, na wewe ni mkulima wa maharage, lakini maharage ninayolima mimi ni mengine na maharage unayolima wewe ni mengine. Kwa hiyo tunataka kufanyiana biashara, mimi nataka yako wewe na wewe unataka yangu mimi. Ndiyo makilun bimakilin, hii hapa min jinsi hii. Ismail, umenielewa? Mashekhe, tumeelewana vizuri? Naam. Haya, sisi bahati mbaya huku sasa hivi, zamani hizi bidhaa zote hizi watu wakipima kwa pishi, vibaba, ndio eh? Hivi ndio walivyokuwa watu wanaamiliana kwa humu mwetu, sawa eh? Au mzee nani, mzee Ali, zama hizo Miaka 50 iliyopita, au mlikuwa mkipimiana kwa kilo? Imekuja karibuni karibu. Kwa hiyo mkitumia kibaba pishi. Hii ndio vilivyokuwa. Unaona mambo haya. Kwa hiyo huu mchele, haya haya maharage, huu mtama, hizi hizi kunde, hizi hizi ngano. Hii miaka ya nyuma iliyopita wazee wetu wakipimiana kwa ujazo. Sawa? Kwa hiyo mfano wa karibu, mimi nina maharage ya Combat, shekhe ana maharage ya soya. Si hapo maharage ya soya? Mimi nataka maharage ya soya, au yeye anataka maharage ya Combat. Kwa tunataka kufanya biashara hapa. Usidhanie biashara ni kuchukua tu pesa ukaenda pale, bwana mimi nataka mchele. Yule bwana mimi nauza mbuzi. Hapana. Hata mbuzi kwa mbuzi mnafanya biashara. Tumefahamiana eh? Mbuzi kwa mbuzi mnafanya biashara. Mlima viazi anafanya biashara na mlima viazi mwenziwe. Yale majina ya viazi mimi nimeyasahau. So ni mkulima pia, nimeyasahau majina yake, lakini kuna vile viazi vyekundu na kuna viazi vya manjano na kuna viazi vyeupe. Hivi vina majina yake, ndio eh? Wewe unalima viazi vya manjano, mimi nalima viazi vyeupe. Huu ndio mfano wake, sawa eh? Hivi vinapimwa kwa ujazo, havipimwi kwa kilo. Sawa? Vinapimwa kwa ujazo, roba moja mathalan, au gunia au ndoo au maembe. Kwa biashara za mwitu ambazo zinajulikana hizo. Ukienda Pemba kule msimu wa maembe unakuta watu wanauza vidoo. Sawa eh? Wewe una saidi sefu, mimi nina viringe. Ndio. Mimi nataka kununua kwako wewe saidi sefu naihitaji, na wewe unahitaji viringe kwangu. Tumeelewana vizuri? Biashara tunayofanya ni jinsia moja ile ile, ni embe, lakini hii ni nyingine na ile ni nyingine, lakini ni hiyo hiyo embe. Ndio huu mfano unaopigwa hapa. Fala yuba'u makilun bimakilin, haifai kuuza bidhaa inayopimwa kwa kilo kwa bidhaa nyingine inayopimwa kwa kilo inayopimwa. Fala yuba'u makilun, haifai kuuza bidhaa inayopimwa kwa ujazo bimakilin, kwa bidhaa nyingine inayopimwa kwa ujazo, min jinsihi, katika jinsia moja ya bidhaa ile, illa bihadhaini shartaini, isipokuwa kwa hizi sharti mbili. Sawa eh? Sharti ya kwanza, sawa, kama tunapima kwa ujazo, mathalan tunatumia chupa au ndoo, ina maana iwe ni ndoo kwa ndoo. Umeelewa? Sharti ya kwanza, illa bishartain, isipokuwa kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza iwe ni kwa ujazo sawa kwa sawa. Tumeelewana vizuri? Iwe ni sawa kwa sawa, ndoo moja kubwa kwa ndoo moja kubwa. Mmenielewa vizuri? Naam, vizuri kabisa. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni hii, ndoo kwa ndoo. Tumeelewana vizuri eh? Na sharti ya pili iwe mkono kwa mkono, nakupa unanipa. Sawa? Nakupa ndoo ya maharage ya Combat, unanipa ndoo ya maharage ya soya. Hizi ni sharti mbili ambazo kazitaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hapa, idha kana yadan Biyadin, mithlan bimithlin, sawaan bisawain, yadan biyadin. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sharti mbili hizi zikipatikana, itafaa mimi na wewe kufanya biashara ya jinsia moja. Kama sio hivyo, ukinambia wewe maharage ya Combat ni kuongezee mimi nikupe kilo 10, wewe maharage ya soya unipe kilo 5, haitafaa, ni haramu kufanya hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Ni haramu kufanya hivyo. Hapo sasa utakisia wewe mwenyewe na bidhaa nyingine. Tumeelewana vizuri eh? Yaani hapo kwa hapo unanipa na kupa, unanikabidhi na kukabidhi, hapo hapo. Hakuna kwamba subiri basi niende na mimi nitakuletea. Biashara ya sampuli hiyo haihitajiki katika Uislamu. Haya, ukija huku mwenzio akikugeukia akikwambia hata mimi hujanipa kitu bwana, wewe umetoka na mkoba na ndoo yako ya maharage ya Combat. Sawa, mimi nakubaliana na wewe, ndoo kwa ndoo hiyo hiyo au mkoba kwa mkoba, lakini itabidi uje baadaye. Wewe ukaondoka, ile yako wewe wamwachia, unakwenda zako kwa kujua kwamba baadaye na mimi nitakuja kuchukua. Ukija akikuchenjia akikwambia mimi hujaniletea maharage hapa au hatujapanga mimi na wewe bidhaa hizo, ina maana kile ambacho wewe ulimpa tayari kishafanya nini? Kishapotea, shakupiga hapo tayari. Haifai katika Uislamu biashara ya sampuli hiyo. Sawa eh? Haya, tayib. Kwa hiyo hapo tunakwenda mbele. Fala yuba'u makilun bimakilin min jinsihi, haifai kuuza bidhaa inayopimwa kwa ujazo kwa kununua bidhaa nyingine inayopimwa kwa ujazo lakini jinsia ile ile moja. Sawa, kama ni maharage ni maharage, yametofautiana majina tu, au kama ni mchele ni mchele, umetofautiana majina tu. Wala mauzunun bijinsihi, na wala haifai kuuza kitu kinachopimwa kwa uzito, sawa, kwa kitu chengine kinachopimwa kwa uzito lakini jinsia ile ile ya kitu hicho. Umeelewa? Hapa sasa tunarudi katika zama zetu hizi. Ukija mchele, sawa eh? Ukija mpunga, ukija maharage, hivi vyote sasa hivi tunapima kwa uzito, ndio eh? Kwa hiyo tukirudi hapa hapa kwenye mchele, haitafaa wewe uliyekuwa una mchele wa Mbeya kilo 5, mimi na mchele wa Mapembe kilo 5, nataka uniuzie mchele wa Mbeya nikupe mchele wa Pembe. Haitafaa wewe unambie kila kilo moja ya Mbeya nauza kwa kilo 2 za Pembe. Muelewe hichi kinachokatazwa ni vile kuzidishiana, wakati jinsia ya biashara ni hii ni moja. Tumeelewana hapo?
Hapo itakuwa maharage mawili bora
Yani tuelewane kitu kimoja, sawa eh? Sasa hivi biashara za vitu kwa vitu hizi huwa hazifanyiki. Hii ni elimu twafahamishwa ili itakapotokezea mtu anataka kufanya hivyo kwako, kwa sababu inatokezea, lakini si kitu ambacho ni mu'tad. Sawa eh? Laisa shay'an mu'tadan indana au bainana, hichi hakikuzoeleka kufanyiana hivyo sisi baina yetu, lakini inapotokezea hivyo basi ni kitu kisichofaa. Lakini pia hapo hapo kuna vitu vingine vinatokezea. Mtu anauza kuku, tumeelewana? Anauza kuku. Kuku hawapimwi kwa ujazo wala hawapimwi kwa nini? Kwa uzito. Tumeelewana eh?
Hapa pana maelezo mengine kidogo, lakini pia haitakiwi kufanya nini? Kudhulumiana. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu jinsia ya biashara ni hii moja, lakini upo mlango wa kujuzu. Mathalan, mimi na shida ya kuku wanaume majogoo, mwenzangu yeye ana majogoo matupu na ana shida ya kuku wa kike. Kawaida jogoo na kuku jogoo na kuku mke, mwenye thamani kubwa ni upi? Eh? Ni jogoo. Sawa eh? Kwa nini ana thamani kubwa? Kwa sababu ana nyama nyingi. Naam? Kwa sababu yeye ndio sababu ya kupatikana nini? Kuku wengine. Kuku, kwa sababu mimi pia ni mfugaji eh? Ingawa vijana wanatuibia sana mpaka tunakata tamaa, lakini kuku, mfano kuku kama hana jogoo, sawa eh? Inapofikia muda wake anataga hivyo hivyo, Allah kajalia hivyo, lakini mayai yale hawezi kuyaangua, hawezi kuyatotoa, sawa eh? Kuku akiwa hana mume, ukifikia muda wake anataga hivyo hivyo, sawa eh? Lakini hawezi yale mayai yake kuyatotoa, hata alalie miaka miwili hawezi kutotolewa yale mayai. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu ili atotoe lazima zile mbegu zichanganyike, lakini mayai kama mayai upo uwezo wa kutagwa. Sasa hapa yawezekana kufanya hivyo. Bwana, mimi nakupa jogoo mmoja, mimi unipe majike wawili, ndio nakupa majogoo watano, unipe majike 10, ndio eh? Lakini inachotakiwa hapa ipigwe thamani. Jogoo mmoja thamani yake nanunua majike wangapi? Na hao majike wenyewe wanatofautiana. Lengo na madhumuni asidhulumiwe mtu. Yaani yote haya yamewekwa katika Uislamu kulinda mtu asidhulumiwe wala asidhulumu biashara za kiholela. Hichi ndio kilicholindwa. Unaweza wewe ukachukua kitu lakini ikawa umedhulumika. Uislamu hautaki vitu kama hivyo, sawa eh? Lakini kuna sehemu inapobidi biashara kama hii unafanya.
Sasa kama kuchi ananunuliwa kwa shilingi ngapi?
Kuchi ndio maana sikupiga mfano wake. Kuchi haingii hapa kwa sababu kuchi wa kike bei yake ni kubwa na kuchi wa kiume bei yake ni kubwa, sawa eh? Pia hao hao makuchi wako tofauti, sawa eh? Kuna kuchi wenye mdomo wa kasuku wale, alafu wanamkia umelala, ule mkia wake umelala, hawa thamani yao ni kubwa. Lakini pia kuna kuchi wengine hawana ule mdomo wa kasuku, lakini pia mkia wake mrefu hivi unaburutika chini umelala. Hawa usiulize bei shekhe yao, bei yake ni mbaya sana, sawa eh? Wanaitwa tausi wenyewe wanaita hivyo. Lakini ala kulli hal, sawa eh? Inatakiwa utoe mfano kwa mfano, sawa eh? Wewe maharage unauza kilo shilingi 3,000, sawa? Kilo shilingi 3,000 ndio bei ya serikali hiyo, sio? Tayib, wewe hupaswi mimi kuniuzia 3,500, hata kama mimi natoa pesa na tunafanya ile biashara ambayo tumeizoea sisi, lakini hapa wewe tayari ushanifanyia nini mimi? Ushanidhulumu. Sasa leo je, halifanyiki hilo ha?
Yafanyike hayo biashara. Msimu huu unaambiwa kiasi fulani, mtu ananunua mwenye pesa kwa wingi, anaweka ndani. Baada ya wiki unaambiwa kitu hichi kimepanda bei. Mtu kanunua kitu kile kwa bei ndogo, anakuja kukuuzia sasa kwa bei kubwa ambayo faida yake ni mara 20 ya ile ambayo alinunua, mara 20 yake. Kufanyiana hivi wallahi si halali, hata kama ni biashara, lakini kufanyiana hivi si halali. Na pesa ya sampuli hii anayopata huyu tajiri si halali kwake. Huku ni kutuumiza wanyonge. Sawa eh? Tayib. Kwa hivyo wala mauzunun bijinsihi, wala kitu kinachopimwa kwa uzito. Sawa eh? Haifai kukinunua kitu hicho, sawa, kwa kitu chengine mfano wa kitu hicho jinsi ya hiyo hiyo moja, isipokuwa kwa sharti mbili. Illa kadhalika, isipokuwa hivyo hivyo kwa sharti zile mbili tulizozitaja. Tumeelewana vizuri eh? Wa in bi'a makilun bimakilin, na kitakapouzwa kitu kinachopimwa kwa ujazo kwa kitu chengine kinachopimwa kwa ujazo vile vile, min ghairi jinsihi, lakini jinsia tofauti, mfano maharage na mchele, sawa eh? Au mauzunun bimauzunin, au kitu kinachopimwa kwa uzito kwa kitu chengine kinachopimwa kwa uzito vile vile, min ghairi jinsihi, lakini jinsia tofauti. Vitu vile vote vinapimwa kwa uzito, lakini jinsia tofauti. Jaza, itafaa kufanya biashara hiyo, bisharti at-taqabudi qabla at-tafarruqi, kwa sharti ya kukabidhiana kabla ya kutengana. Wewe unauza mahindi, huyu anauza mchele, vote vinapimwa kwa uzito. Tumeelewana vizuri? Itafaa kuuziana wakati jinsia ni tofauti, itafaa kuuziana, lakini kwa sharti ya kukabidhiana, sharti ya mkono kwa mkono, nakupa unanipa, sharti hii ipatikane. Hakuna yale mambo kwamba nitakuwa kuchukua kesho. Hivi vitu vya sampuli hii havikubaliki katika Uislamu kwa sababu vina madhara makubwa. Wa in bi'a makilun bimawzunin, na kitakapopimwa kitu kitakapouzwa kitu kinachopimwa kwa ujazo kwa kitu kinachopimwa kwa uzito. Naelewa? Kuna chakula au nafaka zinauzwa kwa ujazo, debe, kopo, gunia, sawa? Au biashara hii inauzwa kwa ujazo, lakini kuna biashara nyingine inauzwa kwa nini? Kwa uzito. Kuna gramu, kuna kilo, kuna tani, sio? Au aksuhu, au kinyume chake, biashara hii inauzwa, inapimwa kwa uzito, hii nyingine inapimwa kwa ujazo. Jaza, inafaa kufanya biashara hiyo wakati haiko katika jinsia moja. Walau kana alqabdu ba'da tafarruqi, hata kama kukabidhiana ni baada ya kutengana. Umeelewa? Au unahitaji mchele, sawa, yafaa biashara hii, basi njoo baadaye, wewe utakwenda baadaye utarudi, biashara hii inafaa. Waljahlu bitamathuli, sasa hii ni kaida, na kuto kujua mfanano wa zile biashara, sawa, mfanano wa zile biashara, kalilmi bitafaduli, ni kama kujua ubora wa zile biashara, tofauti ya zile biashara, Viwango vya zile biashara. Tumeelewana vizuri? Waljahlu bitamathuli, kuto kujua mfanano wa zile biashara mnazotaka kufanya. Mathalan, anakuja mtu hapa anauza pengine maharage yamo ndani ya mfuko au mchele umo ndani ya mfuko, lakini hujui ni mchele gani. Sawa? Katika biashara tumetaja huku sharti zilizopita, wa alla yakuna fiha ghararun, sharti ya pili, na sharti ya tatu wa alla yakuna fiha jahalatun, isipatikane kuto kujua kile unachotaka kununua kikoje. Hili liwe halipo, unachotaka kukinunua iwe wakijua. Sasa hapa jahili hapa ni kujua ile thamani yake. Sawa? Kwa hiyo mfano wewe una mchele na mimi nina mchele, lakini tuuziane tu hivi hivi, nipe huo nikupe huu. Wewe hujui mchele huu thamani yake ni ipi, mchele huo ulionao wewe thamani yake ni ipi. Au wewe una kitu chengine kimo ndani ya mfuko, mimi sijui thamani yake ni ipi, na wewe umeona kitu kwangu lakini hujui thamani ya kitu kile ni ipi. Kwa hiyo hapa tukauziana, nipe mfuko huo nikupe mfuko huo. Sawa? Tunapofanya biashara ya sampuli hii, sijui mfukoni mna nini, thamani ya kilichomo mfukoni mwako ni ipi, na wewe kadhalika hujui. Kalilmi bitafaduli, ni kama vile kujua, sawa, ubora wa zile bidhaa unazotaka kufanya. Mfano, wewe unajua kabisa kwamba humu mimi bwana na mchele wa pembe, sawa, au na unga wa ngano. Unga wa ngano kilo moja ni 1800. Tumeelewana? Lakini wewe huko una nini? Una mbaazi. Tumeelewana vizuri? Twajua, mimi najua kama mfukoni mwangu mimi na unga wa ngano, wewe una mbaazi. Mbaazi kilo moja ni 3800. Kilo moja ni 3800. Sawa? Wewe unahitaji mchele unahitaji unga. Sawa? Mimi nikachukua mfuko wa unga nikakupa wewe, ukanipa mfuko wa nini? Wakati mimi najua kabisa kwamba hicho kilichomuhumu thamani yake ni, ina maana mimi nakubali hapa kwa sababu wewe tayari nakufanya nini? Na kudhulumu. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Mfano uko hivi, waljahlu bitamathuli, kuto kujua mfanano wa zile bidhaa, kalilmi bitafaduli, ni kama kujua ubora na uquality na tofauti za zile biashara, hichi ni bora na hichi si bora. Wewe wajua kabisa kuwa kitu fulani thamani yake ni ndogo na kitu fulani thamani yake ni kubwa, lakini unafanya naye mtu biashara kwa kumdanganya, sawa eh? Ili upate kile chenye thamani kubwa kwa kutoa kilichokuwa kina thamani ndogo. Uislamu hautaki hivyo. Kilichokuwa kina thamani ndogo kiuzwe kwa thamani yake ndogo, na kilichokuwa kina thamani kubwa kiuzwe kwa thamani yake kubwa. Yote haya Uislamu umelinda nini? Dhulma, kudhulumiana watu. Tumeelewana vizuri eh? Tayib, tumalizie inshallah. Kama naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an bai'i almuzabanati, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza biashara ya muzabana. Biashara ya muzabana ni nini? Wa huwa shirau tamri bitamri. Biashara muzabana ni kununua tende kwa tende, fi ruusi nakhli, zikiwa ziko kwenye mitende bado, tende kwa tende zikiwa ziko juu ya nini? Ya mitende, bado hazijavunwa. Sawa eh? Tende ambazo ziko katika quality moja, sawa eh? Au tende kwa tende, lakini zote mnazotaka kufanyia biashara ziko juu ya mtende. Muzabana, Mtume amekataza. Tende hii, mimi shamba yangu ya mitende hii, natoa mitende miwili hii au mitatu, Na wewe shamba yako ya mitende ile pale tumepakana, sawa eh? Kwa hiyo nikakwambia bwana mimi mitende yangu mitatu hii na ile mitende yako mitatu tuuziane, imeshazaa lakini hatujavuna. Haikubaliki kuuziana juu kwa juu hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Haifai. Kama naha nabii sallallahu alayhi wasallam an bai'i almuzabanati, kama alivyokataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya biashara ya muzabana. Wa huwa shirau tamri, nayo ni kununua tende bitamri, kwa tende vile vile nyingine, lakini fi ruusi nakhli, ziko juu ya nini? Ya mtende. Au mimi muttafaqun alayhi. Na hisi tuache hapa kutokana na nini? Kutokana na muda, sawa eh? Tuache hapa, wallahu a'lam.